Utanisamehe sana we kichaa, kwa kuwa hauna thamani yoyote hapa duniani, kwa kuwa wewe umekuwa mzigo tu kwa mtoto wako, na hata nikikuua najua Mungu atanisamehe tu na sitopata dhambi. Nikuahidi tu, mtoto wako nitamlea vizuri sana na nitampenda sana mke wako anayekupenda wewe kuliko mimi. Waswahili wanasema kila chenye mwanzo kina mwisho, na huu ndio mwisho wako. Nilikuwa nikikuengaenga, lakini leo unaondoka duniani. Goodbye. Kwaheri.
Kwa nini umenyonyoa mkono wako na kunipiga?
Nyamaza wewe! Malaya mmoja wewe. Hivi Huseni, mimi umenichukuliaje? Mpumbavu, mshenzi au mdhaifu?
Sikuelewi. Kwani nimefanya nini?
Unielewi nini? Nakuuliza unielewi nini? Yaani wewe unakuja kutoka na Sabrina na unajua kabisa Sabrina mimi ni adui yangu mkubwa. Na zile hela nilizokupa, kumbe umeenda kumhonga Sabrina. Kweli?
Sabrina? Wewe nani kakwambia hivyo? Nani?
Nimeambiwa na Linda. Linda ndio alikuja kuniambia kila kitu na amenionyesha mpaka ushahidi. Inatosha Huseni. Yaani nilikuwa ninakusubiri nikwambie kwamba nina ujauzito wako.
Eh?
Lakini kwa jinsi ulivyoniuzi, ujauzito nautoa. Sitaweza.
Unasemaje? Una mimba yangu kweli? Kama una ujauzito wangu nakuomba nisamehe.
Ama kuomba msamaha. Kaomba msamaha wazazi wako waliokuleta duniani, lakini sio mimi Mariamu.
Nisikilize mama. Unajua sisi hapa ni binadamu, sawa? Na binadamu woga sisi hatujakamilika. Tuna madhaifu. Yaani tuna makosa kila leo. Tafadhali, yani kama kweli una ujauzito wangu, I swear wallahi na kuahidi, yani kwa safari hii hapa naingia mazima mazima sasa hivi.
Nyamaza! Yaani hamna kuingia mazima wala kuingia nusu. Nimekupa muda wa kutosha. Kwanza naomba uondoke kwangu.
Yanazungumzika, tuzungumze.
Naomba utoke kwangu.
Nisikize basi mke wangu tafadhali.
Toka! Toka kwangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, kumbe ni wewe.
Eh, ni mimi.
Basi twende ndani kwa sababu nina kazi nafanya.
Ah, hapana siendi.
Bwana, twende bwana Hasani.
Kwani unanijua?
Kwani wewe si Hasani bwana, twende ndani.
Hapana, umenifananisha. Mimi ni Msizilo.
Wewe Hasani. Hilo jina la Msizilo umelitoa wapi?
Ndiyo, mimi ni Msizilo. Nadhani sasa umehakikisha, umesadiki. Mimi ni Msizilo ndiyo.
Wa Msizilo. Hizi nguo ni za Hasani. Hasani yuko wapi?
Unamuuliza Hasani? Hasani nilishaua, nishapasua kichwa. Amekufa.
Hapana, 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 hapana.
Usipige kelele. Usiwe mkaidi. Na yote haya umeyasababisha wewe. Nilikupa muda utafakari, lakini hukunipa majibu, na ndio maana nimeamua kumuua. Sasa kama ukiwa mkaidi, atakayefuata ni mwanae Rehema. Nitakwenda kukaa na Rehema masaa 24. Kama hutonipa jibu nitamuua. Kwa kuwa hakuna mtu atakayeamini kwamba mimi ni muuaji. Watajua mimi ni kichaa. Na ukijaribu kutoa ngwato zako hizi kwenda polisi kusema, kabla hujaenda mimi natia nyumba kibiriti hii. Umenielewa eh? Kwa hiyo nakupa muda utafakari. Kwa heri.
Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi mtu uliyemuua halafu kamwona Live akiwa hai tena akiendelea na shughuli zake za kimaisha? Hii ni ndoto, lakini hapana, huyu ndiye mwenyewe. Je, amerudi? Je, acha nichunguze, nitajua.
Leo harusi yake leo ana Waka waka na kumba kumba na meremeta na meremeta. Huyo babu yangu huyo, mwanangu wa faida. Ujue nini? Leo wavua makotikoti yako, unavaa suti leo harusi yako.
We mtoto una nini wewe? Eh? Fatuma una nini?
We mzee vipi? Kwanza sikia we.
Unalewa?
Hebu tulia basi. Mimi nakushauri kitu, wajua mzee. Haya mambo ya uganga haya, mizimu mizimu amepitwa na wakati haya. Yaani mikoba yako si tunguri nini zote tunatia moto. Yaani hapa South naiona hiyo mwanangu, tunaenda South. Sawa?
Fatuma, mjukuu wangu, unalewa? Mama yako hajawahi hata kunywa pombe? Baba yako hajawahi hata kunywa pombe? Wewe unakunywa pombe?
Mzee bwana. Sasa wewe wasema kulewa hadi bangi nimevuta, unajua skanka wewe.
Mtume nasimame. Mungu shuka, dunia imevaa sketi.
Hebu sikia kwanza mzee. Sasa wewe mtume akisimama, Mungu akishuka, wewe utakaa hapa bwana. Hebu sikia nikwambie kwanza, leo harusi yako leo. Ngata urithi. Mimi naoga
Maskini.
maji. Jamani, maji, maji tu.
Ha! Fatuma, Fatuma, Fatuma.
Kwa nini unapenda kunifuatilia? Si nilikwambia kaa mbali na maisha yangu? Sasa niambie, ni nini kilichokusibu mpaka kwenda kumpelekea video yangu mama? Ni nini?
Ili muachane.
Una wazimu kweli wewe. Kwa hiyo baada ya kuachana mimi na mama, unafikiri kwamba wewe utanipata au?
Hussein, wewe mwenyewe unajua mimi na yeye tumetoka mbali. Sawa, nimekusaliti, sikatai, nimekusaliti kweli, nimekusaliti. Ila ni hasira tu. Haya mambo mengine tuyapotezee.
Hasira. Hasira. Nitakupiga.
Hey, unipige? Unipige mimi? Hivi utapata wapi wa ujasiri wa kunipiga mimi? Unaumwa wewe?
Kwa siwezi au?
Hussein,
Nitolewe ndo wazimu wako. Mamu ni mjamzito, ana damu yangu. Kwa siwezi nikamwacha. Unanielewa wewe? Na sikupendi.
sikia nikwambie. Shida si mimba. Mimba si ndio inafanya yeye anaonekana mtamu. Sasa tulia, nitakuonyesha mimba.
Utalipatia mada wewe. Wewe utalipa kesi wewe mwanamke wewe.
Na bado.
King'anga wewe.
Babu, naomba unisamehe kwa haya yote niliyoyafanya leo.
Yepi?
Kwa haya niliyoyafanya yote leo hapa.
Wajua umeniaibisha hapa mtaani. Yaani ndio umenivua nguo. Mimi ni mtu na heshima zangu. Sasa sikiliza. Hapa pamekushinda. Tumeshindana. Itabidi uondoke. Na nitampigia simu mamako na babako niwaambie.
Usimwambie mama, ukimwambia mama mimi namjua, atakuja kunivunja mimi yule mwanamke.
Mimi ulivyokuja hapa nikasema afadhali kazi ndogo ndogo zitanipungukia. Kuna kufua, kuna kusomba maji, kuna kupika. Kumbe ndio umezidi kuniongezea mawazo. Bahati nzuri mjukuu wangu gari umeliangushia hapa nyumbani. Je, kama ungeliangushia huko wakakufanya vibaya?
Ningekuwaje?
Ni shetani tu kanipitia, sio kama navijua vichochoro vyote mimi jamani. Naomba unisamehe babu, sirudii tena mimi jamani.
Sawa, nimekusamehe.
Adi di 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 di. Ago go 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 go. Shika. Mtoto, mtoto mzuri. Shika. Mwa. Okay, okay, okay. Hebu kaa hapa kwanza. Nikuvalishe kiatu chako. Shika. Ga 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 ga. Hebu.
Dunia inashangaza sana, inawezekana vipi mtu uliyemuua alafu kamwona live akiwa hai tena, akiendelea na shughuli zake za kimaisha.
Basi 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 basi. Wewe Hasani. Naomba hicho kiatu hapo.
Ni ndoto, lakini hapana,
Naomba hicho kiatu. Hebu nyamaza. Kaa hapa. Hivi wewe, mbona ni mjeuri sana? Si nimekuomba naomba hicho kiatu nimvalishe mtoto. Umesimama tu hapo. Ina maana akili zako bado hazijakomaa. Yaani kila siku wewe ni mwezi mchanga. Hata kiatu kuniletea unaona shida. Jamani. Yaani mijitu mingine kama mitaila. Hapo lingeambiwa nenda kaokote pipi, lingekimbia chap chap. Lakini kiatu tu cha mtoto linashindwa kuniletea. Hiki kiatu tu unashindwa kuniletea. Mbona wewe ni mjeuri wewe? Alafu unamkazia nani sura yako? Hii sura yako unamkazia nani? He! Ungeambiwa pipi hapa ungeweza.
Wewe dada, hebu simama. Unanijua mimi?
Ha? Wewe taila, chizi. Asiyekujua ni nani? Jamani, muone eti kakaza.
Unawezaje kunisukuma na kidole hivi? Unawezaje?
Ha? Hivi wewe chizi, leo hii unanikazia mimi? Huyu vipi?
Usije ukahatarisha maisha yako. Hunijui sikujui. Kuwa na heshima.
Leo hii unanikazia mimi?
Na kukazia sio? Wataka nikuoneshe sasa ninavyokaza. Pumbavu. Heshima iwepo, hunijui sikujui. Kuwa na adabu siku nyingine. Nionyeshe chumba cha Rehema ni kipi? Ha?
Hicho hapo.
Take care.
Pole shoga yangu, pole, usilie. Usilie shoga yangu, pole. Pole.
Afadhali Tatu umerudi, angalau niliwaze. Unajua napitia wakati mgumu sana sana, yaani kwenye moyo wangu ndani, yaani unaweza ukasema kuna mtu anaupangua na viwembe. Umia Tatu.
Pole shoga yangu. Najua unayoyapitia. Lakini mamu, umekuwaje mpaka ukatoka na Dr. Love Khan? Na unajua kabisa yule ni mtu wa shoga yetu Linda. Umekuwaje?
Sielewi Tatu, yaani sikufichi, amenipumbaza na mapenzi mazito sana, yaani mpaka nikampenda kupitiliza. Yaani hata watu wangu wote wanaotoka nao hamna mwanaume nilompenda kama huyu. Nilimpenda na kumwamini, yaani nilimwamini mpaka ikafika stage nikajiachia, nikambeba ujauzito. Wewe Tatu mwenyewe fikiria, nimedaka na wanaume wangapi, lakini hamna hata mwanaume mmoja niliowahi kufikiria nitakuja kuzaa naye au nitakuja kumbebea ujauzito. Lakini huyu nimempenda mpaka nikatamani aje kuwa baba watoto wangu.
Ila kwa ninayopitia hata hiki kiumbe sitaweza kukizaa. Yaani mimba nitaitoa.
Hapana shoga yangu, usidiriki kufanya hicho kitu. Kumbuka kwenye ukoo wenu uko peke yako, na hicho kitoto kilichopo kwenye tumbo lako ndo atakayetanua ukoo wenu. Kwa hiyo shoga yangu, mimi nakushauri usije ukadiriki kufanya hicho kitu kabisa, usidiriki kabisa.
Sasa nikiwa na hii mimba ndo nitazidi kumfikiria. Yaani kila muda atakuwa namwaza yeye nitakaposhika tumbo langu. Toka alivyoondoka Tatu hajawahi kunipigia hata simu, hata message hajawahi. Siwezi. Ndio maana nikakwambia acha tu nitoe hii mimba.
Basi shoga yangu, mimi nisharudi, hakuna kitakachoharibika mimi nikiwepo. Nipo kwa ajili yako shoga yangu.
Ehe. Bora umekuja. Ishia hapo hapo.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama. Shikamoo mwenyewe. Shika hii.
Ya nini mama?
Hii ni notes. Na mipa siku 4. Nataka muondoke katika nyumba yangu. Shika.
Kwa nini mama iwe notisi? Na angalikuwa sasa hivi tunalipa kodi kwa wakati.
Nataka muondoke katika nyumba yangu. Yaani wewe babako akunipiga mimi kofi. Kofi! Mwenye nyumba anapigwa kofi. Hivi umeona wapi?
Babangu amekupiga kofi? Lakini inawezekanaje na angalikuwa babangu hana tabia hiyo?
Unajua fika. Babako ni taila. Babako ni chizi. Mwezi mchanga ule. Ina maana hatabiliki. Leo hii ananyanyua mkono wake. Ananipiga mimi kofi. Toka lini ukaona mwenye nyumba akapigwa kofi wewe? Toka lini ukaona mwenye nyumba akapigwa na mpangaji? Naomba muondoke katika nyumba yangu jamani. Nimeshindwa, naomba muondoke.
Lakini mama, naomba samahani. Naomba tu tukae tuyazungumze, tusifikie huko mamangu.
Mkae mzungumze na nani? Maamuzi yangu mimi ni hayo. Leo hii ananipiga kofi. Hivi kesho na kesho kutwa akaja akaona kisu au akachukua jiwe akanidunda nalo. Mimi nitaenda kumshtaki wapi yule taila? Sasa nisikilize binti. Siku 4 naomba muondoke katika nyumba yangu. Nadhani utakuwa umenielewa mpaka hapo.
Lakini mama,
Nilikuwa peke yangu, sina mtu wa kunisaidia. Then nikakuona, I was not alone.
Vipi Rei, mbona unalia?
Mishi, maisha yetu mimi na babangu ameangamia. Hivi unajua kama mama mwenye nyumba ametupa notes tena si ya wiki wala mwezi, siku 4 Mishi, siku 4. Emfikiria naenda wapi? Yaani sielewi naenda wapi, sijui naenda wapi mimi, nimechanganyikiwa hadi nimechoka.
Amewapa notisi ya siku 4? Kisa ni nini?
Mishi, anavyosema yeye mama mwenye nyumba, anayosema kuwa babangu amempiga kofi.
Amempiga kofi?
Ndiyo, na ni kitu ambacho kila nikifikiria hakiwezekani. Babangu hawezi kufanya hivyo kwa sababu babangu hana tabia hizo kabisa. Mishi.
Ila sikia, si uliniambia kwamba kuna mwanamke anawasaidia katika matatizo yenu sasa hivi? Unaonaje ukamfuata huyo mwanamke ukamuomba msaada?
Mishi, nimefikiria sana hicho kitu, Lakini unajua kitu gani ambacho kinaniumiza kwenye moyo wangu mpaka na sita kwenda kumwambia yule mama? Sio kwamba eti sijui kama anaweza kutusaidia. Najua anaweza kutusaidia katika hali na mali na kila kitu. Ila Mishi, nafsi yangu inanisuta. Nawezaje tena kumfuata yule mama nimwambie kwamba atusaidie kwenye hili? Naangalia kuwa Mishi tulishie kutolewa vyombo nje. Huwezi amini yule mama alitutolea kodi na tunaenda kuishi mpaka sasa hivi. Lakini sasa hili tatizo ni baba yangu. Na mimi naona aibu kwenda kumwambia yule mama tena. Naanzaje Mishi?
Sawa, kama hilo haliwezekani, mimi nitaongea na mama, mchukue vitu vyenu vyote nyumbani pamoja na nyie muje kuishi hapa kwetu.
Hapana Mishi, hapana. Unajua nini? Mimi siwezi kufanya hivyo. Hata kama mnanifahamu na mama yako anajua mimi na baba yangu maisha tunayopitia, lakini hicho kitu hakiwezekani. Mimi sihitaji kuwa mzigo kwa kila mtu. Nimeyatumikia maisha yetu mimi na baba yangu kwa kupambana. Najisikia maumivu Mishi kwa yote ninayoyapitia.
Sasa Rai, wewe unataka nikusaidiaje? Nakwambia hujaishi hapa kwetu pia hamtaki. Unaona ninaweza kusaidiaje mimi? Eh?
Mishi, sikiza nikwambie. Kama Mungu ameamua au amepanga hatima maisha yetu yawe hivi, basi ni bora tu iwe. Ni bora tu iwe basi. Nashukuru kwa sababu yetu ndo aliyoanzisha Mishi. Kama nitapata nafasi nyingine ya kuishi kwa amani basi Mishi, kwa heri. Siwezi na kuwa mimi mzigo kwa.
Sasa unaenda wapi? We Ray. Ray.
Oh, nishipata kwa nyumba kangu. Kama niweza kula nako. Mbona singepata tabu kuingia namna hii? Ningeuza lugha tu hapa mtu angekubali. 3 8. Nyamaza. Ukipiga makelele na kugeuza msukule sasa hivi.
Umefikaje fikaje hapa? Na kwa nini unanifanyia haya yote? Kwa nini umekuja hapa na kunichungulia? Mimi ni sawa na binti yako.
Ama binti yangu? Nina kadi yako ya kuzaliwa. Nimekutoa kinywani mwangu wewe. Mtoto wa mwenzako ni mkubwa mwenzio. Aziza, Aziza ni jambo la kuamua tu. Mimi nimekumisi, maana leo nikutembelee.
Kwa nini unanifanyia haya yote? Nimeshakuruhusu. Kama ni wewe Hafizi, mtoe tu maziwa tafadhali, naomba uniache.
Kwani mtoe maziwa wakati wewe upo? Jambo la kuamua tu. Nimekumisi, maana leo nikutembelee. Hani, bye.